Wananchi wa kata ya Nala iliyoko jijini Dodoma wameelezea walivyojipanga kuelekea uchaguzi wa kumchagua diwani wa kata hiyo unaotarajia kufanyika Septemba 19 mwaka huu. Habari kamili na Fredrick Mbaluku.
DMC TV imefika Nala na kuzungumza na baadhi ya wananchi wakieleza namna walivyojipanga kuelekea uchaguzi huo.
Kwa maoni yangu mimi, kwanza huyu diwani ambayo teuliwa Mr. Herman Masila, huyu kwanza anafaa kwa wananchi, kwa sababu kwanza jinsi alivyo, muonekano wake, anafaa kutetea pale marehemu alipoishia, kwa sababu sehemu nyingi anazifahamu.
Pamoja na hayo, wananchi wa kata hiyo wameiomba tume ya uchaguzi NEC kuzingatia suala la haki na usawa katika uchaguzi huo.
Kitendeke katika uchaguzi. Achaguliwe yule ambaye atakayekuwa anafaa. Kila mgombea katika sehemu yake atendewe haki. Katika hayo mambo huwa kuna mambo mengi yanatokea. Kuna hongo huwa zinapatikana, zinatendeka sana. Unakuta kiongozi ambao wananchi wanampenda hapati kipaumbele, lakini mwingine ambaye anakuta hakubaliwi sana na wananchi, ila kwa sababu ya pesa anapewa nafasi.
DMC TV haikuishia hapo, imefunga safari na kufika katika ofisi za kata ya Nala na kuzungumza na baadhi ya viongozi, na hapa wanaeleza.
Kwa wakati huu tuna uchaguzi mdogo wa diwani. Diwani wetu wa kata ya Nala alifariki. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tuna uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata yetu hii ya Nala. Kura za maoni za Chama cha Mapinduzi zimekwisha kupita. Tumemsimamisha mgombea wetu anaitwa Herman Masila, na huyu ndiye anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna vyama pinzani ambavyo wamechukua fomu pia nao wanahitaji ngazi hii ya udiwani, lakini tunaamini kwa wakati huu uliopo ni wakati wa kampeni wa kutafuta sasa ushindi wa kupeperusha Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha mgombea wetu Herman Masila. Na kama katibu wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Nala tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindi kwa Chama cha Mapinduzi.
Nafikiri tumejiandaa vizuri kwa sababu tuna uhakika na mgombea ambaye tumemsimamisha kupitia kura za maoni. Kwa hiyo tuna imani wananchi wanamkubali kwa asilimia kubwa sana, na hatujawahi kuwa na upinzani hapa. Kwa hiyo hilo wazo la kuwa na upinzani ni kama surprise kwetu.
Na mtazamaji, tulikuwa tunaangazia kuelekea uchaguzi wa diwani katika kata ya Nala iliyopo jijini Dodoma. Mimi ni Fredrick Mbaruku na hii ni DMC TV.
Asante sana Fredrick Mbaluku kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wakazi wa kata ya Mkonze mkoani Dodoma wameiomba serikali kujenga barabara yenye urefu wa karibu kilomita 1 kwa kiwango cha lami ili kuondokana na adha ya vumbi linalokwamisha kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Habari kamili na Jacqueline Masao.
Ni kijiji chenye wakazi zaidi ya 7,000 kilichopo kilomita 7 kutoka mjini Dodoma. Ni miongoni mwa maeneo yaliyopata fursa ya kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na hivyo kuzalisha ajira kwa baadhi. Lakini ukarabati wa miundombinu kama madaraja imesababisha kubomolewa kwa kipande cha lami chenye urefu wa karibu kilomita 1, hali inayosababisha kero na adha kwa wakazi.
Mradi wangu umesimama 80% kwa ajili ya vumbi. Vumbi ni kubwa mno, wateja wamekimbia vumbi, na hata hivyo wengine vumbi limetuathiri. Yaani kila siku tunajitibu kwa ajili ya vifua. Ukienda paka huko mbele, yani unakutana na hili vumbi. Watoto wa kule wameathirika, nyumba zimeathirika. Ukienda
Mama zetu wanaouza mboga mboga, samaki nini, uwezi ukaenda ukanunua samaki kwa hili vumbi unaloliona hili, uwezi ukamkuta mama amekaa pale na samaki zake, vumbi linalopita kama hili lipite mara kadhaa, wewe unaenda kununua, yani inakuwa hata sio ustaarabu.
Hakuna njia ya kupita, hakuna kivuko chochote cha kupita. Watoto wakipita kwenda shule hapa ni mtihani.
Ni shida sana, watoto wanapata shida sana kwenda shule, nusu kugongwa na magari hapa. Tunaacha shughuli zetu kwa kuweza kuwavusha watoto kwenda shule. Je, hao wakandarasi, hao mainjinia wao kweli wamesoma hawajasoma? Ningeomba serikali itazame kwa upana sana kitu kama hiki, sababu huwezi kutengeneza barabara pasipo kuweka vigezo maalum vya kuweza kuvuka watu na watu kupita. Sasa unapotuwekea hali kama hii, je, mmetutenga serikali ama sisi si wa Tanzania ama sisi ni watu gani? Wenyewe kama ofisini kule wanapata hewa nzuri, lakini hii shida unayopata hapa sio kwamba hawaioni, wanaiona sababu kila siku njia wanapita. Mawaziri wanapita hapa, mbunge anapita hapa, watu mpaka rais anapita njia hii hapa. Alafu vumbi hili si la udongo wa kawaida, vumbi hili la sumu, vumbi hili la simenti. Sasa niambie, vumbi la simenti linapoingia kwa mwanadamu hatima yake inakuwa nini? Hii ni sasa ni kama ni kesi ya kubaka, maana kama wanatubaka hawa.
Wametudanganya hapa. Wanasema wanamwagia maji. Wanamteua mtu anakuwa na kamera. Piga picha hapo hapo. Umeona? Anapiga picha, wakitoka anazituma. Tumeshamwaga. Hivi sisi tunaonekana aje wajinga. Umeona? Hichi kitu tunakipokea tu haraka haraka. Kwanza mimi nashukuru hata mlivyokuja. Yaani mlivyokuja kama mnapeleka hizi ripoti mkapeleke. Sio silipo siku. Mimi natamani hata tuchukue hata mawe turundike pale, yani kwa wingi, mawe makubwa. Tena mawe yasiyobebeka. Yaani tubebe mawe makubwa. Gari zote zisimame siku hiyo afu tuone je watatufanyaje.
Uongozi wa mtaa licha ya kukiri kupokea malalamiko, lakini imetamaushwa zaidi kwa kitendo cha kurushiana mipira baina ya mamlaka husika.
Imeshamwandikia meneja TANROADS barua toka mwanzoni mwa mwaka jana, lakini majibu ambayo yamekuwa yakitolewa pale wakati tunaendelea kufuatilia ni kwamba wenyewe walikuwa hawana taarifa ya hii barabara. Tukajaribu sana kuzungumza na somebody na mtu mmoja anaitwa Engineer Saleh ambaye ndo alikabidhiwa kazi na meneja wa TANROADS kushughulikia jambo hili, akadai ataitisha kikao cha TRC yapi na wenyewe TANROADS wakae pamoja ili kulifanyia kazi jambo hili. Lakini cha kufanya mpaka dakika mpaka mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wakati nafuatilia jambo hilo ilionekana hakuna mafanikio kwa sababu watu wa TRC ambao ndo wamekuwa wahusika kwenye jambo hili wenyewe wanadai TANROADS wamekuwa hawalifanyii kazi jambo hili vizuri.